Eh bwana, mambo vipi mwana wako Jacko, na tukiwa na Paten ametokea muda huu. Mambo vipi Mnyamwezi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Are you happy to be here?
Yes.
Yeah, unafurahiji kuona leo umekuja kwenye shughuli ya bro?
Yeah, najisikia vizuri kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye anisupport mimi, au sio bwana?
Okay, na kwa upande wako room number 3 unaifikiriaje kichwani mwako sasa hivi?
Ah, kiboko.
Kiboko.
Namjua yeye kuharibu.
Yeah, tutegemee wewe uwepo ndani ya room number 3 au kuna namna fulani?
Hapana.
Haupo ndani kabisa.
Yeah.
Na kwa upande wako unafikiri vipi kwa Mlimani City na umejiandaaje kushuhudia shughuli nzima ya room number 3? Unajua chumba namba 3 sio poa Mnyamwezi.
Yeah, nimekuja kuenjoy kwa sababu anafanya mziki mzuri, kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanategemea niwe inafanya mziki mzuri. Kwa hiyo mwenyewe nimekuja kusupport mziki mzuri kwa sababu namjua ni mtu anafanya mziki mzuri. Yeah.
Uliona ulimsurprise D Voice kule kipindi na show zake zile na wale wanaitwa Mandasi Store.
Yeah.
Ilikuwaje? Alikupanga au ilikuwa umeamua tu kwenda kumsurprise?
Hapana, afu D Voice ni mwanangu, kwa hiyo tulivyokutana kule mwenyewe kwa nimetoka Tarime, kwa hiyo tukakutana Mwanza pale. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa sijapanga kumsurprise, ila manager nini ndo ikatokea hivyo kama surprise kwa mashabiki.
Tegemee ngoma fulani au mix fulani kati yako na D Voice?
Yeah, inshallah yote yanawezekana. Mimi msanii, kwa hiyo tunaweza tukachapa.
Sawa.
Sawa.
Pateni, sauti yako bado haiko sawa ndugu yetu. Kila siku show, kila siku show. Mazoezi yanafanyika kweli?
Mazoezi yani Mazoezi yani
Fedha kwanza. Sauti ndugu yangu.
Nilivyokuwa naimba mwanzo na sasa hivi sawa kweli. Mimi naimba fresh, sauti isharudi mbona.
Okay.
Yaani hivyo vitu ni kawaida yani kwa msanii, kwa hiyo niseme sitegemei wala nategemea. Kwa hiyo kazi ikitokea na endapo nahisi meja akikaa mwana fit, wewe mwenyewe akihisi Pateni na fit tunachapa.
Kuna sehemu zote zimeita kwenye lebo za Tanzania hapa au nje, labda Pateni tunataka sehemu yako hapa.
Hapana.
Kabisa. Wewe upo tayari au hupo tayari?
Maongezi business na wewe.
Okay. Ila una admire sana mambo ya lebo pia. Unatamani kusimamiwa.
Hapana. Unajua mpaka mtu anakubali kukaa kwenye lebo, unajua kashaelewa mimi naenda pale kwa naenda kama nani, au sio bwana? Kwa hiyo ikitokea nafasi alhamdulillah mimi naenda.
Sasa.
Yeah.
Pateni, malizana na mashabiki wako, umekuja kwenye jambo la Mbosso, wewe ni msanii pia. Kuna matarajio kuna siku ukusanye combination na wasanii wenzako watu wa media kama hivi kwenye jambo lako?
Yeah.
Kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Kwa ukubwa zaidi zungumze ndugu yangu.
Ukubwa gani unataka wewe? Ndio ukubwa huu unaukubali, yeah.
Sasa wote wateja watu yaani unatamani tu yaambie kitu.
Yeah, kweli kwa sababu siwezi nikaandaa jambo langu mimi nikamwita Masele mtu wa vitumbua mtaani akaja huko, au sio bwana? Lazima nimuite msanii mwenzangu ili anisupport. Kwa hiyo na ndio maana hapo muona watu wengi wamekuja hapo, au sio bwana? Sijapata list ila nahisi wapo kina Chino kina nani. Yaani lazima wapo kina Rayvanny, au sio bwana? Kwa hiyo huwezi ukaandaa jambo au wewe mwandishi wa habari tu wewe uandae jambo lako mwingine asiwepo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu na mtue.
Okay.
Yeah.
Basi kila la kheri.
Inshallah. Bana, nami sauti chanzo cha kukauka sauti na mimi ndio chanzo cha kuja hapa. Sababu siku ambayo nakokewa sauti mimi ndio siku ambayo Mbosso kanipigia simu. Akaniambia vipi mdogo wangu? Akaniambia fresh, vipi kuhusu sauti? Nikamwambia imetokea kama vile stage, na akaniambia usiamini kitu chochote kile, au sio bwana? Akanipa ushauri nikaufuata, sasa hivi alhamdulillah sauti imerudi. Nani kausiku? Hapana, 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 siamini.
Okay.
Unajua inatokea kuna wengine unajua waimbaji lakini sauti inakauka. Kwa hiyo nadhani tu ni hali ilinikuta na imepita. Namshukuru Mungu sasa hivi inaendelea vizuri na ninaimba fresh, kwa sababu siku ambayo sauti imekauka kesho yake palikuwa na show nikaimba fresh.
Okay.
Mimi ni mjasiriamali na kawaida ya biashara ya ujasiriamali haizungumziwi kwamba inakuwa ni bei official mipango, hapana. Mkubwa gani anataja bei?
Sana.
Msanii yoyote ni mjasiriamali, anauza biashara yake. Yeah. Fresh, tumekubaliana kaka.
Okay.
Kwa mimi nachapa fresh.